Wanaona kama tunajidai, kama tunawanyanyasa.
Na wanyanyasa.
Of course tunajidai kweli, tunajidai kweli. Tukianza na Musa Kamara, mpaka sasa ana clean sheet 16. Tayari ndiyo kipa bora mpaka muda huu napozungumza na nyinyi. Msimu wake wa kwanza amefanikiwa kuwa na hiyo clean sheet. Lakini achana na Musa Kamara. Twende kwenye eneo la ushambuliaji. Jean Charles Ahoua ana magoli 15. Msimu wake wa kwanza magoli 15. Leonel Ateba magoli 11. Msimu wake wa kwanza magoli 11. Lani huyu striker refu kuliko goli magoli 11. Msimu wake wa kwanza magoli 11. Haijawahi kutokea Tanzania hii timu ikasajili wachezaji watatu wa mbele alafu ndani ya msimu mmoja wakawa na magoli 10 10 10 plus. Haijawahi kutokea. Ndani ya msimu mmoja wakafunga magoli 30. Haijawahi kutokea ndani ya Tanzania hii. Lakini kwa Simba Sports Club imewezekana. Ndani ya msimu mmoja wachezaji wote wageni wamefanikiwa kufunga magoli 10 na kwenda mbele. Hii ni dhahiri shahiri ya kwamba scouting yetu ilikuwa fantastic sana, na aina wachezaji ambao tumekuwa nao ni wachezaji wenye ubora wa hali ya juu mno. Na nini mwalimu anafanya? Mechi hii anampa Ateba anafunga, mechi hii anampa Mukwala anafunga. Yaani mwalimu hana pressure, anafahamu kabisa nikimpa Mukwala mechi atafunga, nikimpa Ateba mechi atafunga. Hiyo ndo Simba ambayo tunaitaka. Yaani yoyote ambaye anapata nafasi una uhakika wa kukupa matokeo. Tumehama kabisa kwenye ile Simba ambayo mtu fulani akikosekana tunaanza kulalamika. Sasa hivi tunayo Simba ambayo hii Simba na ni mechi ya pili anaanzia nje, Mpanzu.
Mpanzu.
Hivi nyie muone kama hiyo ni hatari inakuja,
Hatari hiyo semaji, hiyo hatari.
Chatokea kimbunga cha Karina hapa tunakoelekea huko. Cha Karina.
Kipoje iko kimbunga cha Karina?
Hicho nikirudi kutoka Morocco nitawahadithia. Kwa hiyo ni usajili bora sana. Lakini hebu niulizeni swali kuhusiana na Joshua Mutale SGR Budo.
Kiwango chake unakionaje? Ni mara ya pili sasa nakuwa anafanya makubwa ndani ya pitch.
Uliza udada wewe. Uliza kuhusiana na Joshua Mutale.
Ameshasema kiwango cha Aha.
Uliza.
Kwenye mechi hizi mbili mfululizo kiwango cha Budo kimeonekana ni kikubwa, hata amewaridhisha mashabiki. Je, unaweza kueleza kiwango chake?
Swali zuri sana.
Umefurahi eh?
Joshua Mutale ninaamini kabisa wapo mashabiki ambao walishampa thank you. Nina huo uhakika kabisa, umethibitisha Na wapo waandishi ambao tayari mlishampa thank you Joshua Mutale.
Kweli.
I'm so sure.
Hata wachambuzi.
Hata wachambuzi walishampa thank you Joshua Mutale. Ni kweli hakuanza vizuri, na kwa lugha tu nyepesi ni kwamba alikuwa anacheza vibaya hapo mwanzo. Kila akipata nafasi alikuwa haturidhishi na hamridhishi mwalimu Fadlu Davids. Lakini mwalimu alikuwa anafahamu kitu gani kipo kwa Joshua Mutale.
Taa zimeanza.
Taa zimeanza majedekwa.
Wameanza kutunyanyasa.
Mwalimu alifahamu kitu gani kipo kwa Joshua Mutale. Na naonekana sasa hapa. Basi tumalize interview, naonekana mweusi.
Ruhusuni jamani, mtu ataa apite jamani.
Unaonekana.
Hamna hapa naonekana mweusi kama Wilson Huruma. Mimi siwezi kukubali.
Wakati mtoto watu mweupe kabisa.
Siwezi kukubali rangi kama hiyo.
Mpisheni basi mtu ataa asogee.
Mbona yuko vizuri tu yule semaji.
Mpisheni mtu ataa apite.
Semaje ataonekana mweupe, wenyewe mmemchukuaje mweusi?
Waandishi jamani, hii nani?
Au niwe nakuja na taa zangu mwenyewe.
Njoo, njoo simame hapa katikati mwana.
Basi ampe mtu mmoja. Sogea, sogea hapa.
Na
Hapa vipi semaji?
Mpaka mkono unaniuma.
Nitatoa. Ngoja.
mtu mmoja mrefu angemsaidia. Mbona jambo jepesi tu hilo.
Yule kaka pale. Mwenye taa aliondoka nayo.
Hizi taa si 70,000 hizi.
Hapo vipi semaji? Hapo kama jemedari huo.
Mimi Mwarabu kabisa. Mimi ni kama Fadlu weupe wangu. Tayari bana?
Tuondoke.
Na mwisho swali hilo?
Kwa mwalimu alifahamu ubora wa Joshua Mutale na aliamini kabisa ni mimi ndio nitakuwa mtu wa mwisho kuendelea kumpa imani na matumaini Joshua Mutale. Na alikuwa akikaa anazungumza naye na akimpa mechi hasa katika zile mechi za FA ili kumjengea confidence. Mwalimu Fadlu amefanya kazi kubwa sana kurestore psychology ya Joshua Mutale. Joshua Mutale hana tatizo na miguu yake, yuko vizuri kweli kweli. Shida ni namna ambavyo alianza vibaya. Yes, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, namzungumzia Mutale hapa. Ya mwisho yani. Bodi ya ligi lazima tuwaheshimu. Sisi sio wale wa kuwatunishia misuli bodi ya ligi. Sisi sio wale wa kuwatusi bodi ya ligi.
Kina nani hao? Kina nani hao?
Sisi tumenyooka. Amesema muda umeisha, tunaondoka, lakini tumemwomba tumalizie kumzungumzia Joshua Mutale. Kwa mwalimu aliamini kwa Joshua Mutale na akawekeza muda wake wote kwa Joshua Mutale kuhakikisha kwamba anakuja kufanya kazi iliyomleta Simba.